Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Juma Njwayo, amewataka wakazi wa wilaya hiyo kushirikiana na walimu wa shule zilizopo katika wilaya hiyo kufuatilia mwenendo wa masomo ya watoto wao ili kuongeza kiwango cha ufaulu na kuiwezesha wilaya hiyo kutoka katika orodha ya shule zinazofanya vibaya katika mitihani ya kitaifa.
Njwayo ametoa wito huo mkoani Lindi wakati akipokea msaada wa madawati 200 kati ya 800 aliyoahidiwa na kampuni ya kuzalisha gesi asilia ya Pan Africa Energy kwa ajili ya shule ya msingi ya Kilwa Masoko iliyokuwa na uhitaji wa madawati 145. Mwandishi wetu Tatu Abdallah kutoka Kilwa Lindi anayo taarifa kamili.
Elimu wilayani Kilwa mkoani Lindi imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ile ya uhaba wa madawati na hivyo kusababisha wilaya kufanya vibaya katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada wa madawati 800 kutoka kampuni ya Pan African Energy, mkuu wa wilaya ya Kilwa Juma Njwayo amewataka wazazi na walezi wilayani humo kushirikiana na walimu katika kuinua kiwango cha ufaulu wilayani humo.
Tuwape ushirikiano walimu, tuwape ushirikiano wadau wengine kwenye shule zetu ili tuongeze elimu, ufaulu na ufanisi wa wanafunzi wetu kwenye wilaya ya Kilwa. Mimi sitaki kuficha matatizo hapa. Kwa mfano, kwenye mtihani uliopita wilaya ya Kilwa imekuwa wa mwisho kwa shule za sekondari. Shule mbili za mwisho zimetoka Kilwa. Sisi kama viongozi wenu tumeanza mkakati wa kumaliza hayo, lakini na wazazi tushirikiane sasa, lisitokee tena.
Na kisha akawageukia wanafunzi na kuwataka kufanya bidii katika masomo yao.
Soma kwa bidii, mkahakikishe mnatumia muda wenu mwingi kusoma ili mtakapomaliza masomo yenu mkapasi vizuri, mkaenda sekondari, mkaenda na vyuo vikuu, mnapomaliza tuweze kuwatumikia Watanzania. Wao wanachofanya ni kuwatumikia Watanzania, na nyie muweze kulipa kwa kuwatumikia Watanzania.
Kwa upande wao, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilwa Masoko Richard Mweta na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakawa na neno kwa wadau wengine wa elimu.
Walimu ninao wa kutosha, isipokuwa uhaba au uchakavu wa majengo. Shule hii ina baadhi ya madarasa inavuja, milango kama mnavyoona, miundombinu mibovu. Hivyo naweza nikasema naiomba Pan Africa iangalie tena shule hii kwa jicho la pili kama ni shule ya mjini.
Hasa akikarabatiwa hawezi kusoma kwa bidii, mara mvua inaponyesha hawezi kusoma kwa bidii madarasa yanapochuja.
Andrew Kashangaki ni meneja uwajibikaji katika jamii kutoka kampuni ya Pan African Energy. Yeye amesema kuwa pamoja na kutoa msaada huo wa madawati, pia wamekuwa wakitoa ushirikiano katika kuboresha sekta ya elimu pamoja na afya.
Programu mbalimbali ambazo tunafanya katika miaka iliyopita, kwa mfano kwa upande wa elimu, wenzenu wale wa kijiji cha Songosongo, kila mwaka tunatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa sekondari.
Wilaya ya Kilwa ina upungufu wa madawati 6,000 kwa sasa na inatarajia kuwa ifikapo Julai 15 mwaka huu.